Mimi ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari. Wakuu wa Afrika Mashariki wakubaliana kupeleka jeshi la kikanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kukutana na upinzani katika juhudi za kusaka wingi wa kutosha bungeni. Na Israel yasema italivunja bunge ili kuitisha uchaguzi mpya. Habari kamili. Nairobi. Viongozi wa Afrika Mashariki wamekubaliana jana Jumatatu kutuma jeshi la kikanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoa mwito wa mapigano kusitishwa mara moja. Hatua hiyo ilitangazwa na ofisi ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya wakuu wa mataifa saba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya mazungumzo mjini Nairobi kuhusiana na kuongezeka kwa machafuko mashariki mwa Kongo. Kulingana na ofisi hiyo ya Rais Kenyatta, wakuu hao wameliagiza jeshi hilo la kikanda kushirikiana na vikosi vya Kongo kurejesha utulivu na kuhakikisha amani inapatikana. Hata hivyo, taarifa hiyo haikusema iwapo Rwanda inayolaumiwa kuwasaidia waasi itaunganishwa kwenye jeshi hilo, ingawa serikali ya Kongo inasisitiza haitakubali wanajeshi kujumuishwa. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron atakutana na viongozi wa kisiasa nchini humo ikiwa ni pamoja na Marine Le Pen wa mrengo mkali wa kulia. Taarifa hii ni kulingana na kasri la Elysee jana Jumatatu, baada ya muungano wa Macron kushindwa kupata wingi unaohitajika katika bunge la kitaifa. Macron hii leo ataanza kwa kukutana na Christian Job anayeongoza chama cha kihafidhina cha Republican kilichodhoofika mno katika miezi ya karibuni, ingawa kinaweza kumsaidia Macron kupata wingi unaohitajika. Kiongozi wa chama cha kisocialist na kikomunist ambao wote ni wa muungano wa NUPES wa mrengo wa kushoto pia watakutana na Macron, ingawa kiongozi wa muungano huo Jean-Luc Melenchon hajapangiwa kukutana naye. Katika hali isiyo ya kawaida, Macron pia atakutana na Marine Le Pen aliyekuwa mpinzani wake mkuu kwenye uchaguzi wa urais na kiongozi wa chama cha National Rally. Jerusalem. Muungano uliodhoofika nchini Israel umetangaza jana kwamba utalivunja bunge na kutangaza uchaguzi mpya, hatua inayoashiria kipindi kingine kirefu cha mkwamo wa kisiasa nchini humo. Uchaguzi huo utakuwa ni watano katika kipindi cha miaka 3, hatua ambayo pia huenda ikafungua uwezekano kwa aliyekuwa waziri mkuu Benjamin Netanyahu kurejea mamlakani. Akitangaza uamuzi huo katika mkutano na waandishi wa habari, waziri mkuu Naftali Bennett amesema amefanya uamuzi wa busara katikati ya mazingira magumu. Chini ya makubaliano ya muungano huo, waziri wa mambo ya nje Yair Lapid anayeongoza chama cha Yesh Atid sasa anakuwa waziri mkuu wa mpito hadi uchaguzi huo utakapofanyika na akitarajiwa kuwa mpinzani mkuu wa Netanyahu. Kiev. Gavana wa jimbo la Luhansk nchini Ukraine amesema wanajeshi wa Urusi wameingia kwenye eneo la viwanda lililoko Severodonetsk. Eneo hilo kunakopatikana kiwanda cha kemikali cha Azot lilikuwa pekee lililokuwa chini ya udhibiti wa Ukraine. Naibu waziri mkuu wa Ukraine Irina Vereshchuk amesema kuna karibu watu 300 waliojihifadhi kwenye kiwanda hicho cha Azot. Katika hatua nyingine, mwandishi wa habari wa Urusi aliyeshinda tuzo ya amani ya kimataifa ya Nobeli ameuza medali yake hiyo ya dhahabu kwa dola milioni 103.5 ili kuwasaidia wahanga wa vita nchini Ukraine. Mwandishi huyo Dmitry Muratov ni mhariri mkuu wa gazeti la Novaya Gazeta na alishinda tuzo hiyo mwaka 2021 kutokana na juhudi zake za kutetea uhuru wa kujieleza. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Bogota. Kundi la wapiganaji wa msituni la mrengo wa kushoto la National Liberation Army ELN la nchini Colombia limesema leo kwamba liko tayari kuendeleza mazungumzo ya amani na rais mpya wa taifa hilo Gustavo Petro. Rais huyo mpya wa kwanza kuchaguliwa kutoka mrengo wa kushoto aliahidi kushughulikia kukosekana kwa usawa na kufanya mazungumzo na kundi hilo la ELN.
Petro alichaguliwa katika uchaguzi uliofanyika siku ya Jumapili na tayari ameanza kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa wawekezaji la kuhakikisha anatimiza ahadi yake ya kufanyia mabadiliko makubwa mfumo wa uchumi wa Colombia. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres jana ametolea mwito Baraza la Usalama la umoja huo kuongeza muda wa mamlaka yake ya kuidhinisha ufikishwaji wa misaada kutoka Uturuki hadi kaskazini magharibi mwa Syria. Mamlaka ya Umoja wa Mataifa yaliyoruhusu ufikishwaji wa misaada kutoka Uturuki hadi kwenye eneo hilo linalodhibitiwa na upinzani nchini Syria yanafikia ukomo Julai 10. Urusi ambaye ni mshirika wa Syria, hata hivyo, inadai kwamba operesheni hiyo ya muda mrefu inakiuka uhuru wa Syria na kuongeza kuwa misaada zaidi inatakiwa kutoka ndani ya nchi hiyo, hali inayoibua mashaka kwamba chakula na misaada mingine vitadhibitiwa na serikali. Watu milioni 4.1 kwenye eneo hilo wanahitaji ulinzi na misaada, na ombi hilo la Guterres linahusisha malori 800 yanayopeleka misaada kutoka Uturuki chini ya operesheni hiyo ya Umoja wa Mataifa. Na hatimaye London. Mgomo mkubwa kabisa wa usafiri wa treni unaanza hii leo nchini Uingereza. Zaidi ya wafanyakazi 50,000 wa reli watagoma hii leo Alhamisi na Jumamosi, wakishinikiza kuboreshewa malipo, mazingira na kulalamikia kupunguzwa kwa nafasi za ajira. Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa reli na usafirishaji wa majini RMT Mick Lynch amesema hawana namna zaidi ya kuwatetea wanachama wao na kumaliza mvutano, ingawa mazungumzo ya dakika za mwisho mwisho hayakuzaa matunda, ikimaanisha mgomo huo utaendelea. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema vyama vya wafanyakazi havisaidii bali vinawaumiza watu ambao inadai wanawasaidia. Vyama hivyo vimeonya mgomo huo unaweza kuchochea sekta nyingine kufuata mkondo huo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.